Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo insha Allah tukiwa naye tena Sheikh wetu ambaye anazidi kuelimisha wewe na kufahamisha dini yako inasemaje. Insha Allah tutaenda kuangazia kujitolea, kuhusiana na swala la kujitolea, na insha Allah nadhani katika kipindi tulichokuwa tumezungumzia ukarimu, Sheikh alikuwa kuna mambo ambayo alikuwa hajayamalizia, na insha Allah ataweza kuyamalizia, ndo tuingie katika mada yetu leo insha Allah. Tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Naam, shukran. Katika kabla sijaingia kwenye kujitolea, katika ukarimu kuna kitu ningependa kukigusia.
Naam.
Na ni kuhusiana na visababishi vya ukarimu.
Naam.
Kila mtu ana sababu yake yeye kuwa mkarimu.
Naam.
Na ziko sababu nyingi kulingana na mazingira na sehemu ulio. Na hata mwanasiasa ni mkarimu sababu anasaidia, lakini yeye ana sababu yake ya kukusaidia.
Ndiyo. Ya kusaidia.
Kwa hivyo hivi visababishi vinasababishwa na mazingira au yule mtu anahitaji nini kutoka kwako. Kwa hivyo mazingira yanaweza yakamfanya mtu akawa na sababu ya kwamba wacha nimsaidie huyu, au pengine yeye ana cheo chake mwanasiasa, atahitajia kura baadaye, ndio ile ile ya kusema nipe nikupe.
Ndiyo, ndiyo.
Na nyingine sababu ya watu kusaidia au watu kuwa wakarimu ni kwa ajili ya kutaka sifa. Kuna watu ni wakarimu kweli, lakini yeye anataka Asifiwe katika jamii au pengine sehemu fulani.
Asifiwe.
Yeye anataka Aonekane.
Kuonekana.
Na akiwa sehemu pembeni ambayo anajua mimi siwezi kuonekana, yeye hawezi kuwa mkarimu.
Kutoa.
Anasubiri sehemu ambayo anajua mimi hii ndio itanipa sifa ya kuwa mimi ni mtoaji.
Naam.
Wengine ni kwa sababu ya kutaka kitu kutoka kwa mtu, na sio kuwa nasema pengine hizi sababu zina ubaya, ziko sawa, inawezekana unamsaidia mtu kwa sababu unataka kura, au pengine kwa sababu we pengine ni mtu wa kuonekana mahali, wanasiasa, kwa sababu mwanasiasa hawezi kutoa bila kutangaza.
Kweli, lazima tangaze.
Ni aseme, Ni aseme. Sio kuwa ni mbaya. Na wengine ni kutafuta kitu kutoka kwa mtu fulani. Aidha yule mtu anajua mimi nikimsaidia huyu, huyu ndo atanitetea, pengine mahali nimepatwa na tatizo. Na mfano mzuri ambao pengine nimeufikiria kwenye akili yangu, mfano wa darasani, watoto wanasoma.
Naam. Naam.
Kuna mtoto yeye atabeba kila kitu kwao, pengine ni embe, ni pesa, atakuja, lakini pengine lengo lake ni kumtafuta kiranja wa darasa, kwamba mimi nikifika naenda kumpa ile kiranja, nikipiga kelele aniandiki.
Aniandiki. Kweli huwa yatokea.
Kwa hivyo, kwa hivyo yeye sababu yake ni kwamba huyu kuna mahali ana uwezo wa kunitetea.
Kweli.
Kwa hivyo sababu zote hizi, lakini sababu ambayo ni muhimu ya ukarimu ni sababu ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Vyote hizi sababu zote zinaweza zikawa sahihi, zinaweza zingine zikawa si sahihi, lakini zaidi ni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kweli, sahihi.
Na ni ujue kwamba huyu mimi ninamsaidia, hana uwezo wa kunirudishia.
Kweli.
Hapa ndo itakuwa iko clear kabisa kwamba mimi nampa mtu ambaye nikimpa shilingi 50 hawezi kunirudishia hata shilingi 10. Yaani umempa matarajio yako kwa Mwenyezi Mungu.
Na sio ile utoke uende kutangaza kwa watu kwamba mimi nimemsaidia mtu fulani. Huyu amenipa msaada mtu fulani, Nimeenda kumsaidia.
Mtu fulani.
Unamuona yule na lile gari nimemnunulia mimi.
Hiyo ndio shida ambazo ziko kwenye jamii.
Kweli, kweli.
Na hii ni imekuja kutoka kwa hadithi ya Imam Sadiq, anasema raaitu al-ma'rufa la yaslihu illa bithalathi. Nimeona Imam Jaafar Sadiq anasema Maarufu au wema, ukarimu hautimii isipokuwa kwa mambo matatu.
Matatu.
Ya kwanza, tasghiri, ule wema wako unaofanya uudunishe, ukafanya ni kadogo. Kwa mfano, mtu anahitaji shilingi 100, ndo tatizo lake yani limefikia shilingi 100. Wewe unayotoa uifanye ni duni ile 100, yani nimekupa hii ni kidogo, lakini hapo ndo uwezo wangu. Sio umempa umwambie ni 100 hii, unaiona ni 100. Wewe unaitoa tayari umeifanya ni kubwa. Umeifanya ni kubwa. Kwa hivyo hata yule unayempa wanaona sasa huyu ananionyesha nini? Umempa ndio 1000, unamwambia kabisa ni 1000. Wewe unaitoa umwambie mimi uwezo wangu ni hii 1000, kwa hivyo ndio sina uwezo lakini ni hii 1000.
Kweli.
Atahisi. Ukiidunisha wewe yule atahisi kwamba ni kubwa. Lakini wewe ukiifanya ni kubwa, yule anaweza akaidunisha.
Ndio.
Kwa hivyo Imam Jafar Sadiq anasema ukifanya wema ujaribu kuudunisha wewe mwenyewe tayari, ili kwa sababu mambo ni mengi yanafanyika katika dunia, lakini kile unachokifanya ukifanya ni duni, sijafanya chochote yani. Ndio natarajia kwa Mungu, lakini sijafanya chochote.
Naam.
Ya pili, sitrihi, uisitiri. Wenyewe wanasema ukitoa kwa mkono wa kulia au kushoto Usifahamu.
usifahamu.
Kwa hivyo wema Imam Jafar Sadiq anatuambia hautimii isipokuwa mwanzo ukifanya kile unachokitoa ni duni, pili ukifiche, ukistiri, sio kutoa na kwenda kutangaza.
kusema,
Sasa hivi kuna matatizo mengi, kuna watu wanaomba nguo, wanaomba viatu, pengine anaenda mahali hana, anaomba, lakini kuna watu unaona mpaka anadunisha yani, Hafichi yani.
Kweli. Hilo nalo kweli.
Anafanya kumwambia mwenzake, unaona ile mimi ndo
Ndo nimemfanyia wema ule.
Hata pengine anakaa mahali, mwambie usikae wewe utaichafua hiyo.
Ama labda utokea watu wakakorofishana wakakosana, mnaanza kumkumbusha wema uliomfanyia.
Hiyo ni shida nyingine.
Yaani leo unateta na mimi na juzi mimi nilikufanyia kitu fulani kitu fulani.
Ni stara, hujaupa stara ule wema wako.
Kweli.
Kwa hivyo ukitenda wema, Imam Jafar anatuambia tuupe stara, tuustiri, tuwekee mahali kwamba nimefanya, nimempa yule na sina haja ya kutangaza au hata kukija kukitokea chochote.
Kweli.
Hakuna mtu mwingine ambaye atajua.
Naam.
Cha tatu ni taajili, kuharakisha wema. Kuna wema mwingine hauhitaji haraka, lakini kuna hali nyingine mtu amekufuata ana tatizo dharura hasa, una nafasi lakini kumwambia subiri bwana, yani haikugusi kwenye nafsi yako, subiri tu, subiri tu, subiri tu mpaka yule mtu inamtoka ile shida aliyokuwa nayo imeisha.
Naam.
Kwa hivyo wema, Imam Jafar anatuambia ni uwe utajitahidi sana, uwe utaudunisha ule wema wako, pili usitiri, na tatu ufanye kwa haraka. Kama una uwezo wa kusaidia mahali, saidia pale pale, usisubiri, usisubiri. Unaweza kumfuata mtu, mimi nisaidie na kitu fulani, subiri bwana, na sio kuwa kuna kitu chengine anafanya, ni hiyo subiri, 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 subiri mpaka unafika mahali unaona basi acha Simwambii tena.
Acha niache.
Hiyo pia ni shida nyingine ambayo tuko nazo.
Naam.
Kwa hivyo hilo ndio ilikuwa ni kukumbusha kuhusiana na Ukarimu.
ukarimu. Naam.
Mada iliyokuwa tuizungumzie ni kujitolea, al-ithar. Ambapo kujitolea ni kilele cha wema, yani ni zaidi ya wema, ni mwema tayari, alafu amefikia kiwango cha si wema sasa, yeye ni kujitolea. Na mtu ambaye anajitolea, mfano mzuri ni kutoa hali ya kuwa unahitajia. Yani una shilingi 20, hiyo hiyo unaihitaji, lakini kuna mtu amekufuata na shida na yeye anahitajia ile ile 20, ukamwambia sina, ni hii lakini shika. Huu ndio kujitolea, ndio ithari. Na si lazima kila mtu awe na hii Hii tabia, kwa sababu ni kiwango cha juu cha wema. Ndio wapo katika haya mazingira yetu, wapo watu ambao hana na yeye ndo anasaidia mwenzake. Na mara nyingi hao maskini ambao hawana ndio watu wanaosaidia zaidi.
Kweli.
Kwa hivyo kujitolea ni kutoa au ni kutoa hali ya kuwa unahitaji wewe mwenyewe. Kwa hivyo katika jamii wapo watu ambao ana shida na yeye ndo anasaidia zaidi, aidha kwa hali au inawezekana kwa mali, kulingana na yeye mwenyewe anavyojifikiria. Na zaidi ni si kitu cha kawaida, ni wachache sana wana huu moyo wa kuwa amefikia kiwango cha kutoa hali ya kuwa yeye mwenyewe anahitaji.
Kweli.
Ambapo katika Qur'an anatuambia kwamba katika Suratul Hashr aya ya 59 Mwenyezi Mungu anatuambia wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajitolea nafsi zao hali ya kuwa wao wenyewe ni wahitaji. Waman yuka shuha nafsah faulaika humul muflihun, na yule mwenye kuepushwa na uchoyo wa nafsi yake basi hao ndio wenye kufaulu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanajitolea. Mfano mzuri ambao naweza nikautoa kulingana na aya
No.
ilikuwa inazungumzia Answar walivyowanusuru Muhajirina walivyotoka Maka wakaenda Madina.
Madina.
Hapa walijitolea na kila kitu chao, hata kama yeye mwenyewe anahitaji, lakini alikuwa na uwezo wa kutoa akampa mwingine, kiasi cha kuwa historia inatuambia ilifikia mahali kwamba mtu akiwa na mabibi wawili na muhajirina amekuja hana bibi, yuko tayari anatoa bibi mmoja anampa yule, ambapo ilikuwa ni kiwango kikubwa cha kujitolea. Kwa hivyo hao watu ni watu ambao wana hii ithar, ni nafasi kubwa sana baada ya ukarimu. Yaani baada ya ukarimu umefika kiwango cha juu, zaidi ya hapo ni ithar, ni kujitolea. Ambapo Mwenyezi Mungu ndo anatuambia wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajitolea nafsi zao hali ya kuwa wao wenyewe wanahitaji. Mfano mwingine ni kutoka kwa Alimamu Ali alayhi salam, kwamba wakati wa watoto wao yeye pamoja na Bibi Fatuma, Hassan na Hussein walipokuwa wagonjwa wakafunga. Ilipofika jioni chakula ni kile kile na kumekuja maskini anahitaji hicho hicho. Hawa kile walichokifanya si wema, ni zaidi ya wema.
Wema.
Wema ni ile mimi na shilingi 50 wacha nitoe 10, zingine tabaki nacho. Kwa hivyo hawa walitoa kile walichokuwa nacho, wao wakanywa maji wakalala, na haikuwa tatizo kwao kwa sababu wema ulikuwa umefika juu, imevuka daraja, imefika kwenye kujitolea.
Naam, naam.
Ambapo aya zipo maarufu katika Suratul Insan au Suratul Dahr, ambapo unatuambia wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Naam.
Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Shukura.
Hawa walitoa, wanawapa chakula maskini, yatima na mtumwa. Zaidi wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, hakika sisi tunawapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji malipo wala hata hiyo shukurani.
Hatuhitaji. Kwa hivyo walijitolea, ni hali ya kuwa wanahitaji, sio kuwa walikuwa hawahitaji, wanahitaji, lakini wakatoa na ikabaki hakuna kitu chingine ambacho wanahitaji. Kwa hivyo muhimu ithar, kujitolea iko zaidi, lakini chini yake kuna ukarimu. Kwa hivyo tuanze ukarimu polepole tufike kwenye kujitolea, ithar. Hiyo ndio itakuwa inaweza ikatusaidia mbele ya Mungu. Sababu sasa hivi hilo ndio linalohitajika katika hii dunia yetu. Hakuna lingine.
Naam, shukran sana Sheikh. Naamini ni mengi ambayo tumeweza kuandaa ama ni mengi ambayo umeweza kutuandalia insha Allah. Tukirudi kutoka mapumziko tutaendelea na awamu ya pili kufahamu zaidi kuhusiana na kujitolea insha Allah. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh wetu ambaye anazidi kuelimisha wewe mpenzi mtazamaji kuhusiana na dini yako na kuifahamu. Ni mengi ambayo tunayapuuzia, ni madogo madogo ndiyo, lakini yana athari kubwa katika jamii. Ima ni kujitolea, ima ni ukarimu, ni vitu vidogo ambavyo labda utasema hivi ninavyo Sheikh anaongea siku ya leo amwamua nini, lakini ni kitu ambacho watu wengi siku hizi tumeanza kujisahau, tumesahau ni vitu ambavyo tunafaa kuwa navyo katika jamii na ili uweze kuendeleza maisha yako. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, tukiwa naye Sheikh wetu tunazidi kufahamu zaidi haswa kuhusiana na kujitolea. Kujitolea ametuelezea ni hali gani, ni hali ya wewe kujitolea, sawa? Yaani ni Kiswahili tosha ya wewe kuweza kuelewa haswa ingemaanisha nini, mpenzi mtazamaji. Na kujitolea inaanza na wewe hapo nyumbani kwako unavyojitolea. Wazungu wenyewe wanakuambia charity begins at home. Ni kwamba je, unapojitolea nyumbani kwako kuko sawa hadi unatoa kule nje? Insha Allah tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi kutoka kwa Sheikh. Insha Allah tukirudi kwako Sheikh, insha Allah. Bismillah. Tukiangalia ni jinsi gani mtu anaweza kuunganisha imani na matendo katika upande wa kujitolea.
Imani Na matendo.
na matendo.
Naam, kitu ambacho kwa ufahamu wangu kujitolea na imani uhakika ni vitu viwili ambavyo vinaweza vikaoana kulingana na wewe mwenyewe.
Naam.
Mwanzo, kwa sababu kujitolea ni kitu ambacho hautarajii chochote kutoka kwa yule mtu, ambapo inarudi zaidi kwenye imani yako kwamba hiki ninachotoa nimejitolea, lakini imani yangu inaniambia nini? Kwamba hiki ninachotoa sitarajii kwa huyu, bali ninatarajia kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Hii ndiyo imani kubwa ambapo wengi tunashaka nayo, lakini ni muhimu sana sisi kama jamii tujue kwamba kile tunachojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tutakipata mbele yake.
Ndiyo. Na upande wa kujitolea Sheikh, kuhusiana na swala, kuna mahali ulikuwa umesema ni ile unaweza jinyima ukasema unampa, ni kitu ambacho unajinyima. Tuseme mfano labda nimeamua mimi ndio naenda mahali na labda ni fare yenye niko nayo na kuna mtu amekuja kuniomba usaidizi. Katika hiyo hali mimi naweza fanya nini?
Naam, kujitolea kama nilivyosema, sio lazima kila mtu awe nacho. Na wakati mwingine sisi kama jamii unaweza kumwona mtu ni mbaya kwa sababu amekataa kujitolea. Kwa sababu pengine wewe una shida, umemfuata, umemwambia bwana, mimi nisaidie na shilingi 50.
Ndio.
Akwambie mimi nina hii tu, sina ni hii tu. Hauwezi kumlaumu. Hakuna ubaya. Kwa sababu sio kuwa ni wajibu akupe.
Kweli.
Na wengi wanaona oh, ameninyima.
Kweli.
Akikwambia sina ni hiki.
Na ni kwamba saa zingine ni kama unamfanya pia akhalifishe nafsi yake wakati anajua mimi niko na hichi tu peke yake. Anatamani kukupa lakini ni hicho hicho alicho nacho.
Alicho nacho. Wala si lazima ajikalifishe. Si lazima yeye mwenyewe aseme wacha nijinyime. Ni yeye mwenyewe aamue. Yeye mwenyewe akiamua wacha nikupe pamoja na kuwa sina, it's okay. Lakini sio lazima wewe useme nipe. Sio kujilazimisha. Kwa sababu ni kujitolea. Kama ulivyosema ni kujitolea.
Ni kitu kinaeleweka, ni yeye mwenyewe hata kama hana akaamua kwamba wacha nijitolee nimpe. Shida sisi tunaona kwamba huyu labda ni mchoyo au nini. Lakini amekwambia sina. Jamii pengine inamuona labda huyu mtu hapana, hapana. Yuko sahihi kabisa kwa sababu hicho ndo alichonacho na hana uwezo wa kukupa chengine.
Lao angekuwa nacho na uwezo nao angetoa.
Hana ni hicho hicho. Lakini sasa sisi tunamuona kama labda huyu si mtu mwema, hapana. Hicho ndo alichonacho na mwenyewe pengine ana matumizi nacho. Kwa hivyo akikwambia sina ni hiki tu, mwache. Wala usimlazimishe ukasema hapana, wewe ni unipe, mimi ndo nina shida kubwa zaidi. Kwa hivyo wewe unaangalia shida yako kuliko
ya yule mwingine. Shukran sana Sheikh. Na tukikuja upande wa familia ama tuseme upande wa wazazi, wazazi wanaweza tumia mbinu gani ya kuhakikisha kwamba hao watoto wao nao wanakuja wanajikuza na tabia za kuweza kuwa watu wenye kujitolea? Maana tukiangalia katika karne ya sasa hii, kusema ule ukweli, si wengi ambao wamewafunza watoto kujitolea. Na ndio maana utakuta mtoto akifika mahali hataki na kitu chake, wala hataki kujitolea, anaona uzito kumpa mtu kitu. Kwa sababu siwezi jua ni upande gani itakuwa wazazi wanafaa kutumia ama mbinu gani wanafaa kutumia ili kuhakikisha hao watoto tunawakuza hivi, lakini tunataka wao watu wenye ni watu wenye kutoa.
Naam, nafikiri hii tamaduni kwetu sisi kidogo ina uzito. Lakini kwa watu ambao kidogo wametoka pengine magharibi au wazungu, ukiangalia kidogo wanachukua mazoezi ama wana practice
sana
sana sana. Unaweza kumuona mtu wa mzazi mwanzo ana uwezo yeye mwenyewe, kwa sababu hapa shida kubwa mwanzo ni ianze kwa huyo mzazi mwenyewe, au ana uwezo wa kujitolea au anatoa yani. Pili, wakati mwingine tusibaki ni sisi wazazi tu ndo tunatoa, wakati mwingine tuwape watoto kitu, nenda ukampe maskini fulani. Hata unaweza kuona barabarani kuna wale ombaomba, lakini mzazi ametoa kitu amempatia mtoto, nenda ukampe yule pale.
Kweli.
At least yule mtoto anajengeka kwenye ule moyo wa kwamba kuna mtu natakana nimsaidie. Lakini kwa Afrika kidogo kuna hiyo hali, kuna uzito. Lakini tukipractice, tukichukua hili zoezi, inawezekana tukawakuza watoto kwenye mazingira ya kuwa nao wana uwezo wa kujitolea.
Maana nikiangalia mfano wa kujitolea Sheikh, ni kama vile watoto wanapoenda msikitini Ijumaa.
Naam.
Mtakuta mzazi anakuambia shika hii shilingi 1 ama shika hii shilingi 5 uende ukatoe sadaka msikitini.
Naam.
Ikifika kama ni time za swala zimeisha, unaona watoto wanatumbukiza kwa kile kiboksi pale ndani.
Naam. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kuonyesha, yani kumuinua yule mtoto. Na siku hizi hivyo vibox hakuna tena misikitini.
Hakuna tena
Na hata huyo mtoto ukimpa Anaenda kununua peremende.
ataenda nunua peremende. Maana inafikia mpaka wazazi wengine unakuta anakuja na kuuliza, ulitoa hii pesa pale nilipokuambia uende upeleke. Yaani inakuwa kama na ile msisitizo. Ndo atakapokuwa anajikuta yani ni mtu mwenye anaweza kuwa na ile ari ya kuweza kujitolea. Maana ukikosa kujitolea, maana wanatuambia tukikuja pia nikikuuliza kuna faida zipi za kuweza kujitolea. Maana tuseme kama mtu zaka ameenda kutoa zaka, ina faida gani mtu anapotoa zaka?
Naam.
Anapoenda kumwangalia mgonjwa ina faida gani pia kwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Naam.
Naam. Katika huko kujitolea, tuna hiyo shida kama nilivyosema kwamba tuna matatizo, watoto wetu hatuwalei kwenye hayo mazingira. Inawezekana hata mzazi akawa mkarimu, lakini watoto watakaokuja
wakawa bakhili.
Wakawa mabakhili. Na faida zipo nyingi, na mjuzi zaidi ni Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini inaondoa matatizo mengi, hasa kwenye husda ambazo tuko nazo, mikosi ambayo tuko nayo, maajali tunayoyapata. Zaidi ni inaloondoa tatizo ni kutoa. Ni kutoa tu. Hata wenyewe wanatuambia hata marehemu wetu wakienda mbele za haki ni tuwatolee.
Unamtolea sadaka. Ndio utakuta wengine mashallah, wakati wazazi ima ni wazazi wamefariki ama ni mwanafamilia alikuwa kipenzi chake amefariki, utakuta kama ana uwezo anamjengea kisima, anaweka jina lake, anasema hii itakuwa mwendelezo wa nani kwa niaba ya ambaye alikuwa amefariki.
Unamtolea sadaka. Naam. Ni kwa sababu ambaye
So inakuwa ni kama sadaka yenye kuendelea.
inaendelea.
Naam.
Hiyo ndio inaweza ikatujenga. Na kwa sababu jamii zetu kidogo zina uzito wa kujitolea, utaona hata hao wanaochimba visima sasa hivi wengi si sisi, ni watu wengine kutoka mbali sisi, na inawezekana kwamba wapo katika hii jamii yetu wana uwezo wa kuchimba visima.
Kweli. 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 Na ni kitu ambacho kinashangaza zaidi sana tena zaidi, kwa sababu utakuta watu ambao ni wa nje, maana sisi tu ndio nchi ya Afrika ni kubwa, yani I mean continent ya Afrika ni kubwa, lakini wanaotoka nje ndio wanatoka nje kuja kusaidia sisi wa hapa, wakati pia hapa si watu ambao hawana uwezo, kuna watu ambao wako na uwezo, lakini tuseme sijui ni ile tamaa ya kutaka kuweka kitu, hautaki kuwa ule mwenye kujitolea, hautaki kuwa ule mwenye mimi leo acha nifanye hivi, niende nikajenge kisima mahali fulani, maana haufahamu faida yake.
Ndio. Naam. Ndio. Kusaidia Naam. Kabisa. Kabisa. Kujitolea, naam. Ndio. Faida yake. Sasa faida ni nyingi kwa sababu hasa tukitengeneza, Mtume mwenyewe anasema zaidi ni akhera, kwa sababu faida nyingi ambazo tunazitolea tunaziona hasa kwenye kujitolea zaidi ni akhera, si hapa.
Kweli.
Na Mtume anatuambia idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, mwanadamu akifariki mambo yake yote yamekatika isipokuwa matatu tu ndio yanaweza yakamsaidia.
Naam. Naam.
Ya kwanza sadaqatul jari, sadaka yenye kuendelea.
Naam.
Na hii sadaka yenye kuendelea mwanzo inatakikana uwe mkarimu mwanzo.
Kwa kweli.
Kama si mkarimu hawezi kutoa sadaka ya kuendelea. Kwa hivyo sadaqatul jaria ni mifano hiyo ya kisima au pengine umetengeneza hospitali, na ni uangalie mazingira. Sasa hivi kuna shida, wengi wanakimbilia kujenga msikiti, lakini mtihani.
Ndio. Kweli.
Unaweza kukuta ukipita sehemu zingine misikiti imejengwa lakini hakuna mtu hata anayeswali.
Hakuna. Cha kushangaza, mwezi wa Ramadhani ndio unakuwa mwezi ambao misikiti inajaa, misikiti inapata watu.
Tuangalie. Naam. Inajaa. Inapata watu.
Watu huo ndio mwezi ambao wanatoa sadaka kwa wingi. Hii miezi mingine yani hata hawashughuliki, lakini ikifika ni mwezi wa Ramadhani, wa kutoa unga atatoa kwa maskini, wa kutoa nini atatoa kwa maskini.
Hawashughuliki. Naam. Naam. Hapa ni ndio, wala hakuna ubaya kutoa kwa mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Naam.
Lakini pia sio kuwa watu wamezuiliwa hii miezi mingine wasitoe.
Hakika.
Na zaidi hasa kwenye vitu vya wajibu kuna mtihani.
Ndio.
Kwa sababu utakuta mambo yote ya wajibu nje ya miezi mingine watu hawafanyi. Nje ya miezi mingine watu hawafanyi. Kuswali nini, vyote wanaviweka pembeni.
Kando.
Wanasubiri siku ya Ramadhani au mwezi wa Ramadhani. Ambapo hili pia ni tatizo katika jamii yetu. Jamii yetu inastahili ijue kwamba swala ipo siku zote.
Ndio.
Na hapa ndo kuna tatizo kwamba watu wanaswali kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani.
Kweli. Hawaswali kwa ajili yao, kwa sababu kitu ambacho huwa
Sijui ni wajibu, sijui labda pengine hawajui kwamba ni wajibu au wanaona ni wajibu.
na ni kitu ambacho kinamsaidia yeye binafsi. Maana si kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kutoka kwetu. Ni sisi tunayemhitajia yeye.
Kabisa. Naam.
Kwa sababu kila amali tunayofanya sisi, kesho akhira Mwenyezi Mungu ndo atatuhesabia yake.
Kabisa. Yeye ndo ataturudishia sisi wenyewe, ndio. Naam.
Hapo sasa ni upime mizani yako itakuwa wapi?
Kabisa. Na si tatizo, sijui labda pengine kuna watu wanaofahamu kwamba swala ni wajibu ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Labda pengine kuna hilo tatizo au pengine ni kupuuzia
Ni kupuuzia, maana sio tu swala la kwamba utafahamu wajib, swala ni wajib peke yake siku ya Ramadhani, maana swala ni wajib katika maisha yako.
katika maisha yao.
Maana kila unavyoenda ukikosa hii unaweka deni juu yake.
Kabisa.
Ni kwamba unaweka deni, mimi sijaswali hivi, sijaswali hivi, na zote unafaa kulipa.
Na kulipa. Naam. Na pia hii kujitolea haimaanishi kwamba watu wajitolee tu ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, bali kujitolea ni katika miezi yote.
Kweli.
Ndiyo, katika miezi wa Ramadhani fadhila au faida ni kubwa zaidi.
Ndio.
Lakini haimaanishi huku kwengine uzuilie.
Kweli.
Uzuie mpaka usubiri ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu walio na shida hawapatikani ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake.
Kweli, sahihi.
Matatizo yapo yanaendelea katika maisha yetu.
Nadhani ni ile fikra ya kuweka kwamba siku ya Ramadhani ndo Mwenyezi Mungu anajibu dua zetu, anajibu nini. Utajua, huwezi jua Mwenyezi Mungu anakujibia miezi gani.
Kabisa. Ndio, Ramadhani ina fadhila zake, wala tusinyime hiyo nafasi yake, lakini haimaanishi kwamba huku kwengine tuachane na tuachane nao.
hakuna
Sisi mara nyingi tunakimbilia tu hapo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikiisha, mtu atoe sadaka, hasaidii, imeishia hapo hapo yani, ambapo ni tatizo.
sana,
Mwaka wote huo tunakuwa na matatizo yetu yote.
Sana. Shukran sana Sheikh, hakika umeweza kuyajibu na kuyaelezea vizuri, na pia umetoa mafunzo zaidi kuhusiana na hadith na Quran zinavyozungumzia kuhusiana na swala zima la kujitolea. Na kwa hakika kujitolea ni kitu muhimu sana katika jamii, haswa kwa nyakati zinazokuja, ama tukisema generation inayokuja huko mbele ni ngumu zaidi kushinda ile ambayo ni ya nyuma, kwa sababu wanatuambia sisi ambao tunakuja kuzaa mbeleni tunafaa kuangalia hao watoto tutawakuza vipi, hao watoto tutawaelimisha vipi, hao watoto tutaweza kuwafundisha ukarimu vipi. Na hayo yote nadhani yatakuwa sawa tukiangalia pia mafunzo ya Ahlul Bait yanasemaje, na mwisho wa siku insha Allah naamini kila kitu kitaweza kuwa sawa insha Allah. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh wetu, nadhani umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuwasilishia, na wanakuambia ya kwamba sio tu Ramadhani ndio mwezi wa kujitolea, bali hata hizi siku zingine tuweze kujitolea. Nafahamu ya kwamba kila kitu wanakwambia hata kujitolea, yani kuna msemo ambao wanausema vizuri, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri, kama sijakosea. Mpenzi mtazamaji, na ufahamu wangu huo, insha Allah sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.